Watu wanauliza ni mambo gani muhimu ambayo pengine umoja huu unafanya kama kwa umoja wa nchi zetu. Mawasiliano yanatumia rasilimali ambazo zinawezesha kuwasiliana, na rasilimali kubwa ni mbili. Moja ni namba za simu, manake hauwezi ukawasiliana kama hakuna namba za simu, manake hutajua unayemtafuta. Kwa hiyo ule utambulisho wa namba za simu ni moja ya rasilimali ambazo zinahitaji uhuishwaji, zinahitaji harmonization. Sasa umoja huu umefanya nini katika matumizi, kwa mfano ya namba fupi fupi kwa jumuiya yetu? Tumezi harmonize, tumeziuisha kwamba zimekuwa sasa unayotumia hapa, hata ukienda Uganda utatumia namba hiyo hiyo. Kwa maana gani? Kwa mfano na tatizo ile emergency namba unayopiga, namba ya dharura kwa East Africa tumeweka ni hiyo hiyo. Kwa ukipata tatizo unapiga hiyo hiyo kama ukiwa nyumbani. Lakini pia pengine unataka kuongeza salio, ukinunua vocha yako, zile namba tunazotumia kuongezea salio na zenyewe tumeziharmonize, unaweka tu, huhitaji kukumbuka kwamba sasa niko nchi hii wanawekaje salio. Swala la pili au linalowezesha mawasiliano ni masafa. Sasa tatizo au tabia ya masafa huwa yanaleta mwingiliano yanapokuwa karibu karibu. Sasa umoja huu umeendelea sana kuratibu mawasiliano ya masafa, umeendelea kufanya hivyo, na ndio maana watu wa mpakani mara nyingi hawapati mwingiliano, lakini unapotokea pia mwingiliano tunakuwa tayari, kwa sababu na umoja wetu tunawasiliana vizuri, tatizo lile linatatuliwa mapema. Kwa ndugu zangu, hayo ni machache ambayo umoja huu unaendelea kufanya na mengine mengi kama ya posta, ambapo ni umoja huu unaoweka utaratibu kwamba hata kama ni mzigo utasafiri namna gani ndani ya nchi zetu sita za Afrika Mashariki. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.